Chukua Biblia yako, chukua Biblia yako. Nina ujumbe mfupi tu unasema machozi. Bwana sifiwe. Ujumbe unasema machozi. Bwana sifiwe. Machozi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 na mstari wa 8. Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, akasema, E Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi ya uzao wako. Narudia huo mstari wa 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nimesema ujumbe unasema machozi, lakini na nimesoma maandiko haya, nataka nikuonyeshe kule ambako wana wa Israeli walianzia kulia. Walianza kulia. Bwana sifiwe. Sasa wakati Mungu amemwambia Abrahamu, utoke wewe kwenye nchi ya baba zako na uende kwenye nchi ambayo nimekwambia uende huko ndiko nitakakokubariki. Abrahamu alimuuliza Mungu, anamwambia Mungu, nitapataje kujua kwamba nitarithi? Je, atakayerithi badala yangu je ni yupi? Mungu anamuuliza Abrahamu. Lakini Mungu akamwambia, nitakubariki, na ili ujue nitakubariki, akamwambia unitolee sadaka, ili ile sadaka iwe ni sababu ya kuleta majibu ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini anamwambia Ibrahimu, lakini ujue kwamba huo uzao ambao nitakubarikia watachukuliwa kwenda utumwani, wataenda kuwatumikia hao watu kwa muda wa miaka 400, watatumika huko. Bwana asifiwe. Anamwambia Abrahamu, uzao wako utachukuliwa utumwani, wataenda kuwatumikia watu wa Misri, watawatumikia kwa muda mrefu, miaka 400, sio miaka michache, ni miaka mingi. Lakini anamwambia watawatumikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wakati wale wana wa Israeli, yaani ule uzao wa Ibrahimu, watoto wa Yakobo, wakaenda utumwani Misri. Walipoenda huko wakakaa miaka mingi, na wakaendelea kutumika Kwa muda mrefu wakiwatumikia wale watu, kama ambavyo Mungu alishamwambia Ibrahimu. Maanake ilikuwa kama neno la unabii kwamba hili jambo lazima litatokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wakiwa wako utumwani, hebu tusome sasa kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari wa 7 sura ya 3. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana asifiwe. Wakati wamekaa utumwani, yale mateso yakazidi. Kwa nini yanazidi? Baada ya kufa mtawala aliyekuwa anatawala wakati huo, Biblia inasema akainuka mtawala mwingine. Huyu mtawala hakumjua Yusufu na hakujua historia ya Yusufu. Kwa alipoingia kutawala, alianza kuwatesa wa Israeli, akaanza kuwatesa. Anasema, angalieni watu hawa ni wengi, tena wanaongezeka sana, na tuwatende kwa akili, wasije wakashikamana na wageni, halafu wakaungana nao wakapigana nasi, halafu wakatushinda. Sasa na tuwatende kwa akili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mateso yakazidishwa maradufu, wakawafanyisha kazi ngumu. Sasa wana wa Israeli, yale mateso yalipoongezeka, walianza kulia, wakaanza kumulilia Mungu, wakaanza kutoa machozi, wanamlilia Mungu kwamba haya machozi ni mpaka lini? Lini utatutoa kwenye mateso haya? Wakamlilia Mungu. Ndipo kitabu cha Kutoka anasema Mungu akasema, tazama sasa nimeyaona machozi ya watu wangu, nimesikia kilio chao, sasa nitashuka mwenyewe ili niwakomboe watoke utumwani, kwa sababu machozi yao yamefika mbele za Mungu. Machozi yana kazi kubwa, machozi yana kazi kubwa mno. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akasema nitashuka mwenyewe ili nikawatoe watu wangu. Kwa nini? Nimeshasikia kilio chao, machozi yao nimeyaona, nikivile wamewalalia nimesikia mimi Mungu, nitashuka mwenyewe. Ndipo anamtuma Musa akawatoe kule, lakini kwa sababu ya machozi. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya machozi Mungu anasikia.
Mateso ya mtu kwa sababu ya machozi. Anasema nimeyaona machozi ya watu wangu. Wakati Musa amewatoa Misri, wanasafiri, wanafika mahali wanakuta bahari ya Shamu. Wamefika pale, wanamuuliza Musa, mbona umetutoa kule ili tuje tufie hapa? Tunafanyaje? Wakaanza kulia tena. Walipolia, Mungu akayaona tena machozi. Alipoyaona machozi yao, akamuuliza Musa, kwani una nini mkononi mwako? Musa akasema, nina fimbo, ninayo fimbo. Akasema, ipige bahari, yapige maji. Alipoyapiga maji yakagawanyika, wale watu wakavuka, wakavuka. Sasa wakati wamevuka, wanaendelea kusafiri, wanafika huko mbele, wanakuta hakuna maji ya kunywa, hakuna chakula tena. Wanafanyaje? Wakaanza kulia tena, wanalia machozi. Kumbe iko thamani ya machozi kama hujajua. Iko thamani mtu akilia, hasa mtu mzima.
Amina.
Iko thamani ya machozi. Walipolia, Mungu akawaletea chakula, Mungu akawapa maji. Hakunyamaza alipoyaona machozi, hakunyamaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko thamani ya machozi ukilia, iko thamani. Hata mimi huwa nalia, usione hivi, hata kama nacheka, kuna wakati nalia tena, nalia kama vile nimepigwa, kama vile kuna mtu kanipiga, nalia machozi, lakini nimeona matokeo kwenye kulia kwangu.
Amina. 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 Amina.
Kwenye kulia tu nimeyaona matokeo, kwenye machozi yangu nayaona matokeo. Kumbe iko sababu ya mtu mzima kulia.